Mpendwa msikilizaji wa Radio Sauti ya Injili Kristo kwa mataifa yote, asubuhi ya leo tutasoma neno la Mungu la Mathayo 9 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakisema, ni kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwapo pamoja nao? Lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Kuna mtu atiaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, maana kile kilichotiwa kuondoa kipande cha lile vazi, na pale palipotatuka huzidi. Wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikukuu, na kama wakitia, vile viriba hupasuka, divai humwagika, na viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya, vikahifadhika vyote. Tuombe. Mungu mwenye enzi, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa asubuhi njema uliotupa. Tupe ujumbe wako ulio mkamilifu, nasi watoto wako tuko tayari kuusikia, ili ukatujenge, ukatuimarishe, tukapate kusogea katika hatua za kiimani kwa Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Sauti ya Injili Kristo kwa mataifa yote, wanafunzi wa Yohana inaonekana wana manunguniko mengi, na manunguniko yale sasa wanahitaji kuyapeleka kwa Bwana Yesu, na wanasogea kwa Bwana Yesu, wanamuuliza swali. Wanasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, lakini wanafunzi wako hawafungi? Na Yesu anawajibu lile swali. Anasema, wanafunzi wapo harusini, na maana ya harusi ni mashangilio, lakini kufunga ina maana ya kuomboleza. Kibiblia, Yesu ni bwana wa harusi na sisi ni bibi harusi. Hivyo haiwezekani mtu akiwa katika harusi akaendelea kufunga. Anataka kutoa mifano miwili juu ya swali aliloulizwa juu ya kiraka kipya katika nguo kukuu na kuweka divai mpya katika viriba vikukuu. Nini maana ya mifano hii? Na mifano hii yote inafanana. Maana mifano hii Yesu aliyoitoa ataka kuonyesha ya kwamba wanafunzi wa Yesu hawawezi kufuata desturi za zamani za Kiyahudi kama vile kufunga, kama vile desturi za tohara, desturi za mapokeo ya Kiyahudi. Lakini Yesu hakuja kuweka viraka na kuendeleza mfumo wa zamani wa ibada iliyochakaa. Yesu ni utimilifu, sio kiraka. Ni divai mpya inayowekwa ndani ya viriba vipya. Yesu hachanganywi na mambo ya zamani, na ndio sababu kichwa kinachotuongoza kinasema maisha mapya ndani ya Kristo. Manunguniko waliokuwa wakinungunika ni ya nini basi? Anahitaji tuweze kutembea tukiwa katika uelewa mkubwa, sikuendelea katika manunguniko. Nataka tutembee na Bwana Yesu harusi, ambaye tayari tuko karibu na yeye na yeye yuko karibu na sisi, na wakati wote ana uwezo wa kutusaidia. Hivyo hakuna sababu ya kuendelea sasa kufuata desturi za zamani ambazo hazina sababu. Sasa tunatembea na Yesu ambaye ni mfufuka. Jambo lolote ambalo Yesu analitangulia ni jema, hata kama haliendi katika mfumo tuliozoea. Tukubali Yesu atuongoze badala ya kuendelea katika mazoea yetu. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji wangu wa Radio Sauti ya Injili Kristo kwa mataifa yote. Tuendelee kutembea na Yesu ambaye amefufuka katika wafu, na sisi tutaendelea kuwa hai na kutenda yale ambayo yanampendeza yeye. Tuombe. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, sante kwa ajili ya neno lako la uzima. Sante kwa sababu umetufundisha juu ya neno hili la kutembea na Yesu ambaye yuko hai. Na tukitembea na Yesu hatuna sababu tena ya kuendelea kufunga. Yesu Kristo, uwe taa na uwe mwanga katika maisha yetu.
Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.